Sasa hivi sauti yake ni ya bei na utukufu. Muntu ashiishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lote ile kunatoka mkinwa ya Mungu. Bekuna vumburiaka mtoto wa kweli wa Mungu, vile kuna amu ya kushikia sauti ya Mungu ya kweli. Pale hakuna njia ya mrefu sana, hakuna dépense ya kupita juu. Nabii alisemaka mwagano la kale, wakati itafika mule Mungu atatuma njala pa dunia, aina njala ya mai na mukate, lakini njala ya kushikia sauti yake. Hapana matafsiri ya neno lake, lakini kushikia neno lake, neno la kumwanzo. Tuko na shukuru Bwana njuu ya hii neema kabambi hii ilifika muyetu kizazi ya kushikia neno lake, ile mubichi inatokea kukichi yake, kuipokea, kuiamini, kuiona vile kunatimizwa. Juma hii inapita kuzurike, milisoma kipande moya mu mahubiri ya ndugu Branham, mula anasema Mungu ekuna bariki Israel ni paka Israeli kumu inchi yabo ya malako. Mishi geuze andiko wakati niko nasema Mungu anaweza kubariki kanisa kumataifa ni paka kama ina ikala mubulongo ya malako ya Mungu ya hii wakati yetu, kwa maana Mungu ni mwenye kufungwa ku neno lake. Kama tunatii sauti yake, tunaiamini, tunaipokea, tunaichika, atetubariki juu ya neno lake ile tulipokea kwa imani, ile tunapokea na imani. Kuku manjia ile kunetuongoza Mungu anesha kweka, hatuwezi kuitambuka na shibenya tutakake kuitambuka juu tunapenda Mungu atubariki. Tunaisha kushikia neno bya mingi muneno balitusomea. Mungu atakaburia taifa yake roho njuu ya kumuvumbula, njuu ya kumushikia, njuu ya kumupa imani, moyo ile yene kubadilishwa, moyo mupya, roho mupya, njuu ya kupokea, kuichika kintu kipya kile Mungu ekunafanya, kile kunatimiza. Mwagano la kale tuku deja na malako inasema Mungu atafanya kipya mambo ile ya kuyakako. Tunaweza kumbi kutegemea kusema kila kiyafanikaka kamwe njo kile kitafanika mwe mashiku yetu. Mungu alilichungia kufuatana na utele ya uwezo yake ya kutenda muwezo yake kutimiza neno lake ndani ya bale baneamini. Leo tutaluria mukitabu ya Yoshua. Sasa muniruhusu, sa vile tulishikia hii neno kumwanzo, nisome maandiko mbili au tatu pa ile mu Jeremi 34, niko nasoma kumustari ya 7. Jeremi 34 verset 7: mite bapa roho juu baniyuwe miye Mungu, batakuya taifa yangu na mimi takuwa Mungu wabo, kwa maana batageuka batanifuata na moyo wabo yote. Tukunakumbuka maandiko mbili au tatu ya Mwagano Jipya mbele ya ile batageuka baninifuata na moyo wabo yote. Tuongeze tu pa iwazo.
Ule anageuka anaanza kumfuata Mungu na roho yake yote, atapokea ufunulo yote ya Mungu. Batamwingisha mu mapenzi, mu mapu yote ya Mungu. Ule ekuna mufuata Mungu na roho kipande, na ye ataanza kupokea paka vya kipande mu yake maisha yote. Ile aita mwene yaka aite yaka kumwisho. Mungu anatupenda wote, roho, moyo, nafsi. Tunapashi kumupenda na roho yetu yote, nafsi yetu yote, mawazo yetu yote, nguvu yetu yote na mawazo yenye yetu yote. Fwashile unapata kulitoa kwa yote kwa Bwana, kumtolea Bwana byote, kulitoa byote pa mazabau pale Mungu atatenda kazi yene kwena yote pa ule muntu wala kwa bale bantu. Bale bantu abatakuwa tena babo benyewe, lakini batakuwa ba Bwana. Hii njo malako kunasema mite bapa moyo mupya, nikusema moyo ile ikunaweza kunivumbula, kunifahamu kwa ufunulo. Kya kutokea kwa Mungu kiote kine tufikia ni kwa ufunulo. Hakuna muntu anaweza kufasiria yo mwingine, inafai bakufunulie yo kwa Mungu, na ile ufunulo ikuna kufikisha umuyue Bwana. Kisha kukutena imalako batakuyaka taifa yangu na mie nitakuwa Mungu wabo. Hakuna tena cha kupita hapa kile tunahitaji. Kama vya kweli tuku taifa ya Mungu, kama hakika Mungu Bwana njo Mungu wetu, kumbi ye atetupa yote she taifa yake mpaka na pale tutatoka mwile tunaamini tunaona. Maandiko mbili anasema mutakuwa mbele batoto yangu banome na banamuke, kisha andiko ingine inasema tutamuyua Bwana. Hii iko mu Philippiens mpaka vile Paulo aliandika mu sura ya 3, Philippiens 3, Philippiens 3 ku verse yake 10, nikusema 10. Kwa maana mimi napenda kumuyua na uwezo ya ufufuko yake na ushiriki kumateso yake, nifanane na lufu yake. Ku verse 11, juu nipate kufufuka toka wafu. Mimi napenda kumufahamu ye na uwezo ya ufufuko yake. Njo vile huyu mtume aliandika kisha miaka mingi ya utumishi. Na she tunapenda kumuyua Bwana wetu mupana, kumuyua tena zaidi muma mambo yote, juu kushitubakie ashibakie kwetu ule atumufahamu, lakini ajifunule kwetu. Tukutena na hii andiko tunayua mzuri, iko mu 2 Corinthiens chapitre 6, 2 Corinthiens sura ya 6, 2 Corinthiens 6 ku verset 16 kufikisha ku 18. Sasa je, hekalu ya Mungu itaungana na mankishi? Kwa maana shituku hekalu ya Mungu mujima, mpaka vile Mungu mwenyewe alisema, mitekala kachikachi yabo, kisha mitaanza kutembea nabo, mitakuwa Mungu wabo, batakuwa taifa yangu. Shini ya mzuri, Mungu anapenda kuwa Mungu wetu, tunapashi tunapenda tukue taifa yake. Verset 17, njo kwa maana tokeni katikati yabo, mutengane nabo, ni Bwana anasema, mushiguse kucha buchafu hata kimoya, metamipokelea. Verset 18, mitakuwa kwenu baba na mwe mutakuwa kwangu batoto banaume na banamuke, ndivyo Bwana anasema wa uwezo yote. Ni masauti ya bei sana.
Banetwita kutoka, banaita kanisa ya byakweli ya Kristo ile balitayarisha ipokee neno ya mini malako, balitayarisha ikwe batoto banaume na banamuke ba Mungu. Kumambo inangaria kutoka, tunaesha kuielewa mukusoma Agano la Kale, tutaluri hapo. Tunaweza sasa pale tunaona sasa kutoka, unatoka mumambo moya au muinchi au mubutumwa, kwa mfano mubutumwa, kisha unaenda kuingia mu inchi ya malako. Minazania wakati ya mwito ya kutoka injoi kunafanika leo inakuya na moto kupita mashiku yote ya kumkongo, kufuatana na Apocalypse 18 ku verset 18, Apocalypse 18 ku verset 4, Apocalypse 18. Kisha milishikia sauti ngine ikunatokea mbingu ikisema, tokeni katikati yabo taifa yangu, juu mushishiriki kumazambi yake na mweye mushipikwe na mapiko ile itampika. Verset 5, kwa maana mazambi yake inayala inafika na mbingu, Mungu anakumbuka uzalimu yake. Hatuhitaji kuendelesha kusoma Mufunulo mu 17 na 18, ikunatuonesha ni wapi, ni munini mule nafai tutoke, ni nani, ni nini ile banasema mule inafai mbele kutoka njuu ukengie. Njo vile ilikuyaka mwile wakati na Israeli, njo paka vile iko na leo na sheye. Kama tunangaria mambo vile kunafanyika tu paka mudunia, byote bikuningia muhuyu mama yabo hii mazebu yote, hata vile ilikuwa ine kulitenga inafai ilurie yote, lakini Bwana ekunaita tutoke, ashituite tulurie ku Roma, ekunatuita tulurie ku Yerusalema, tulurie ku neno la kumwanzo ile ilitokea kilima kya Sayuni, paka vile banandika tulurie ku mafundisho ya ku Yerusalema. Tunayua kwamba banabii bote ba bya kweli ba Mungu, akwake nabii hata moya wa kumataifa. Banabii bote bale Mungu alituma ilikuwa ni Baebrania. Juu Mungu alianza kujifunulaka ni paka kwa Ebrania. Na Balamu ula alianza kupendaga na yeye litasema ni nabii. Juu alienda akalaani taifa ya Mungu, alifungula kinwa yake kunasema ule richo yake kunaona, lakini richo yake haikuwa ya kuona. Aliona ni ile Mungu alianza kufanya kupitia Musa juu ya Israeli, lakini yashikuwa wa mutaifa ya Mungu, yashikukuya tena kimoya cha kuambatana nabo, ashikuwezi kuya kamwe baraka, ashikuwezi kamwe kubatumikia, kubasaidia, ashikuwezi tena hata kubalaani kwenyewe. Juu Mungu alisemaka utasema paka ile mitakonesha. Lakini banabii ba bya kweli bale Mungu bote alitumaka bote balikuwa ni paka Bayuda ba mutaifa ile Mungu alichakula kachikachi ya hii mataifa yote ya pa dunia juu bakuye mali yake. Aba bantu Mungu alibatayarishaka bapeleke ushuda ya Mungu, kushuhudia imani ndani ya huyu Mungu pekee moya wa kweli, kuima nchi yote ilibazunguluka. Kama niko nasema hapa hii wazo ya kwamba bot Biote bikunaruria, biote bikunaruria kumukongo kukuwazo ingine nene bamba kuru paka vile aba bantu bakubulaya baritoka muile nira ya kisocialisme na kikomunisme. Mungu kumbi afanye tena neema njuu hii tena nira ya kiro ya kurom ivunjike. Bote bale Mungu alitayarishaka kuhuru mufalme ya Mungu bapate kufurahia ile uhuru ile ini yabo baneipata, baipate sasa kuitumikia, baishike, bamutumikie Bwana Mungu wabo paka vile ile baneandika muneno vile baneitonesha yoshibote muneno. Mwijume napita ku Zurich, mirilota ndoto moya munayo asema mishilotake mie sana, milisema mukifupi, kunapita mashiku ine, kunapita pengine majuma 14 jours, mule mililota ndoto moya ya kunishangaisha. Sa vile milisha kuisema mimi shilotake sana, lakini sasa mwile ndoto mie mililota banenibeba yulu sana fwashi mwa pawazi mbele kulikuya katedrale, kanisa moya munene inenikumbusha sa katedrale ya kukolonye. Sasa bantu balikusanyika, balikuwa ni inji, balikuwa bantu bamingi sana bakubamba mafoto, ba journaliste balianza kufilme, beko na bamba mafoto, bengine beko na filme, bantu balikuwa bamingi sana. Sasa ule alikuya responsable pale ya ile makanisa yote, bale ba responsable ba ile makanisa ilifai bapangane mu mistari kuile mbele ya ile kanisa, bote ilifai bavwale mankanjo ya kanisa ya Kikatolika ya Kuromu. Bari babeba, bari bapanga panga bote, kisha nami bari nibeba banineka kumpembeni, nami baninipanga pale. Miri angalia manguo ile barianza kuleta, ile barianza kuvoila, ilikuwa sa manguo ya baskofu ya bapretre bari bavika. Sasa mimi rigeuka, miri angalia mambo ile kunafanyika pale, miri sema ima sauti, mie hapa pana fwashi yangu, mimi shitavoila inkanjo. Kisha miri yenda, mimi natoka, miri penda kuona ni nani mwenye alianza kuongoza ile mamambo yote, ni nani alikuwa shefu pale. Ile njo ilikuwa mroho yangu mwile ndoto, ni iwe ule mwenye unaongoza ile mambo ni nani. Munishikie mzuri, siwezi kusema ile ndoto ilitokea kwa Mungu, lakini mie niko nasema ile mililota tu pale. Sasa mirigeuka, mimi nageuka kugoshi, ni kusema kushoto, mimi naona president wa ile mambo yote inaanza kufanyika pale, miri shituka pale pale juu miri mona shetani ye moya vile anekalaka mbele yangu, na ye anaisha kuvoila nkanjo ya mzuri sana mpaka saa ile ba prêtre baskofu bote balivoila ba padri. Sasa mimi nilipenda nimuone chef president wa ile mambo inafanyika pale. Mimi shikiaboka, mimi nasema, mimi namwonyesha sema wewe uko shetani. Njo ile ilitoka myangu kinwa, na ile mara mbili milimonesha. Kisha miligeuka, milisema fwashi yangu haina hapa. Miliona ba photographe, ba kamera, beko na bamba bamba, palikuwa bantu ba mingi sana. Lakini militoka mwile mambo yote. Kuku taifa ya Mungu hapa pa dunia ile haikutayarishi kuingia mwii njia munene imu bantu ba mingi bote beko napita, lakini babakie baminifu kwa Bwana. Lakini inawezekana bado kidogo baweke sasa mukazo bale bote abataingia mwile mamambo, babaweke sasa pa nguvu, babangaishe mpaka vile milisema. Ilikuwa ni manguo ya mzuri sana. Aina hii ba prêtre bakuma mekini banavoilaka, ilikuwa ni hii hapa ba évêque banavoilaka hii. Mpaka vile milisema ile aina yetu hapana. Mungu arisha kupanga mamambo njuu tuelewe bintu, tuifafanushe, tupate sasa kuitazama Tupate kuyua kwamba ye ekuna kanisa ila aliita inja ile mamambo yote aina njuu ishiriki kuzambi ile inayala fika na mumbingu, lakini ishiriki ku ile Mungu ekunafanya ile kunatimiza muyake kanisa. Ile ilikuwa tu ni makalamusho ya kuonesha mambo kanitafika mbele, baweke batweke panguvu, hakuna kuuza, hakuna kujisha kuku mbele mambo mbele ya kidiplomasi njuu ikokote ko ba mwisho bale banye kuanguka bengie mwile mamambo yabo. Shesa kanisa ya Mungu mzima tunaisha kumuvumbula Bwana sawa mwokozi wetu. She tulitayarishwa kushuhudia kweli, she tuku mubale Mungu kunatimiza hapa sasa. Tuku mukanisa ya Bwana Yesu Kristu, hatuna muile mazoezo ya mupiga Kristo. Munapashi kutushikia mzuri pa ile mambo ile haitufanyike mzuri kusema njuu ya bale bengine au kubatosha peupe njuu bantu babavumbule. Tunataka kalwetu tufurahie tu kutangaza injili, kuacha aba ibi bingine ng'ambo, lakini tuko naishi wakati ya mubaya sana, kizazi cha munabii. Mu wakati mule hii mambo yote banabii balisemaka mu mandiko yoi sasa njo ikunafika, njuu tunaingisha mu mahubiri, njuu mafundisho ni kusema yote ile kunafanyika hapa sasa kuyangaza njuu ya taifa ya Mungu kupitia maandiko, njuu na she tubebe position yetu mbele ya Mungu ndani ya neno. Mpaka hivi mimi natokea kuisema haitupe furaha ili kwa mzuri kama tuliweza kufuata bamoja babo bila she benyewe tu bache banze kutukritike, lakini ni Mungu jwari tu chakula njo mpaka vile bitabakia na mpaka kumwisho. Mitapenda tena nisome andiko ingine mu Jeremie 23 ile milisoma wakati tulisoma chapitre 24, Jeremie 23 kuanzia ku verset 16. Jeremie 23 kuanzia ku verset 16. Ndivyo Bwana wa majeshi anasema, mushishikie masauti ya banabii bale beko ni mitabiri, beko tune milongofya, beko ne mitangaza, beko ne mitangazia maonyo, mavision ile bo beko na waza, ile banatunga aina Mungu alibatuma. Abachoke kusema kuonesha bale beko ne nizarau. Mushikie mzuri, bo abache kuonesha bakunizarau. Sema Bwana alilaka mambo yote takuwa mzuri kwenu. Mungu ashisumburishake bale beko na muzarau. Mungu anasumburishaka nani? Mungu ako nasumburisha bale beko na mheshimia, bale beko na boka ya neno lake, bale beko tayari kupokea ile anasema, beko tayari kunyoloka, kunyolosha bintu byote. Sasa banabii babongo beko nasema ndivyo Bwana anasema, mambo yote takuwa mzuri, mshongope kintu. Kisha tukunaendelesha kusoma verset 17. Na kwa bale bote beko natembea mumatama ya roho yabo, beko nebonesha sema hakuna kibaya hata kimwa kitemifikia. Inafai kufikiri bantu bale roho isha kwa mgumu, bale kufuatana na bubaya ya roho yabo na mawazo yabo, beko na mukangala Mungu pale, beko ne batabiri na bidii sana, hakuna kibaya hata kimwa kitemifikia. Mambo yote ikunafanyika pale mufura kuchangamuka. Sasa mushiki maana yoyo inafuata verset 18. Kwa maana nani aliingia mshauri ya Mungu Njuu aliona, alishikia sauti yake, alishikia sauti yake. Hapana bile we mwenyewe alilitungia, lakini alishikia neno lake. Ni nani aliona? Alishikia neno lake. Ku verset 19, muyuwe mzuri, mpepo ya nguvu sana ya kasirani yake yoi ikunashuka na kapupulu iteba ya kanjimbiri ikuna bamba babantu babaya. Tusome tena verset 20. Kasirani ya moto ya Bwana haitanyamasha wakati yote ile ashitatimiza kazi yake na kufanya mapu ya moyo wake. Kumwisho ya mashiku muteiona mzuri. Amina. Juu ya nini? Kumwisho ya mashiku, juu ateifanya ni kumwisho ya mashiku. Hii inambatana kuna mwito ya kutoka, kutayarishwa, kutayarisha, kumaliza kwa kazi. Ile mambo iko nafika ni kumwisho ya mashiku. Kama munapenda kuyua, njo mashiku ile banabii balitanguliaka kusema tuko naishi kumwisho ya mashiku mule Mungu kunatenda tena, pengine atuyone na macho, lakini tunaisha kuivumbula ya kwamba Mungu ekumukazi kufuatana na neno lake na malako ile ambayo alifanya. Ile kunenifurahisha sana niko naisema hapa sasa ni vile Bwana Mungu aliweza kushuka sana mwiki kizazi yetu nguso ya wingu na moto, atuonesha sema eko na shee njuu ya taifa yake, njuu ya kutuonesha sema ni ye hapa sasa eko na tenda, hata kama eko natumia bantu bene kwa chana, alibatumia mwi nyakati ilipita mpaka na mwi nyakati yetu. Balikuwa banabii bale balikuwa na makazi yene kwa chana yaebo kutimiza, lakini ule kuna tenda ni Mungu ya moya. Mufikili kama ile mambo haikufanike mu kizazi yetu, minawazia aba bote bekwapa bapate kuamini, hata kama ni mara ya kwanza bekunashikia ya kwamba hii tukunasema hapa ni paka kweli mbele ya Biblia, hii kuwazi mbele za uso ya Mungu mzima. Kama bengine abapende kutukubali, ile ni sawa. Juu niene kuandika asema muntu wote ni wa bongo, Mungu pekee yake njo wa kweli. Njo vile banandika, njo vile biko, lakini atushuhudii bile bantu balifanya, lakini bile Mungu ye alifanya. Sa vile ni Mungu jo alifanya, hakuna muntu hata moya anaweza kushimama mbele yake kama anatafuta kukatala kutupa mpembeni bile Mungu alifanya. Ni kusema ekuna katala Mungu, hakuna njia ingine ile naweza kukufikisha kumbingu. Ile ni njia tu yako ile kunapeleka kupotefu. Pale tutarudia hapo tena kama Mungu anapenda. Sasa shikia ile banasema ku verset 21, mishi kutume ya baba nabii ile sabe kunenda mbio sana, mishi kaburie kaji hata moya mebobe kuna tabiri. Sasa shikia hii mwisho ya mambo yote banasema hapa ku verset 22, kama bya kweli barikuya mshauri yangu, baripashi kutangaza masauti yangu kutaifa yangu, baripashi sasa kubatosha kumanja yabo mubaya na matendo yabo ya mubaya. Abakupashi kwa kulanda bantu bekune baonesha kusema Obo ni balikala banasumbuliaka na Mungu, beko na tabiri, beko na mazawadi. Kama bya kweli Mungu juu alibatumaka, balipashi kutangaza ni neno tu la Mungu juu bashache taifa ya Mungu kwanza kuenda kutembea mu manjia yabo bubenyewe, abakupashi kwanza kubakankamisha na masauti ya bongo. Kwa mfano, tuliweza kuona namna kani mambo ikunafanyika muma mkusanyiko wa charismatique ku Autriche, beko na tabiri mule, utaona kusema aba bantu ni bene kubarikiwa jo pale beko na bya mingi, beko na tabiri niko katikati yenu kuna mibariki, utaona sema mbingu yote kupale. Sasa kama unaangalia kisha inye mkusanyiko ya banamuke banatokea ni ba mudunia tu, bene kulipenta beko na mapantalon, bene kuvala kanya pasho aya ausome muboka ya Mungu hata kiloko, kila muntu kumumanja yake, kisha beko na tabiri mule, ndivyo Bwana anasema niko katikati yenu. Hapana, Bwana wangu ashisemake vile. Bwana wangu anasema muneno lake, asema bari tabiri aina mimi libatuma bile balisema ni bobe wenyewe baliwaza njuu ya kukankamisha bantu mwile manjia yabo. Bantu banarudia ku manyumba yabo, bote banaweza sema oh, mambo yote kusawa, banabarikiwa. Ile haina sawa, ile mambo itavumburika shukani. Ni wakati pale tu neno la Mungu bateyubiri juu ile masauti ya bantu ayasaidiaka muntu atashi kumoe inekalaka hivi paka vile banandika njo paka vile beko na kankamisha bantu mumanja yabo bo benyewe. Eske munaelewa? Njo vile mbiku nafanyika aina njo ile Mungu anapenda. Mungu anapenda bantu banze kunwa kubakankamisha mumanja yabo na masauti tu ya kidini, utaona sawa bene isema inatokea kwa Mungu, lakini neno la Bwana yo baiweke katikati yabo, bantu babebe mupango kufuatana na Roho Mtakatifu vile anabaongoza. Ni manjia ngapi inafai kwenda? Ni manjia ngapi? Ni bantu banapashi kwenda kungana wapi? Kumbi ni nini tunapashi kuita sema iko ya kunyoloka? Mutupe mpembeni bila biku kushoto kuume, mwe muamini vile andiko inaisema. Juu Mungu kwa loti ya tabakia Mungu wa neno lake. Mungu ni mwenye kufungwa ku neno lake, kisha ataitimiza. Kama bya kweli balingia mshauri yangu, balipashi kubiri masauti yangu kwa taifa yangu, abalipashi kubatosha kuile manjia yabo mubaya na matendo yabo ya zambi. Jeremie 23 verset 22. Paka vile tulisoma, mishiwezi kubakankamisha mu manjia ya mubaya ile be unafanya. Mishipende kulinganishana, lakini ni ya kushangaisha njuu mwi kizazi yetu kuku bantu ba mingi sana barilamuka, balikuwa na bya mingi bya kusema, beko na kankamisha mazebu makanisa yote mwile mambo mahubiri yabo, beko na ebonesha muneweza kubakia paka kule mwiko paka vile mwiko, lakini mwe mbakie tu baminifu mutumikie Bwana. Lakini kulikuwa muntu mmoja ula ashikwanza kusema mubakie pale mwiko mwanze kufundisha bila munapenda. Huyu muntu Mungu alitumaka alikuwa na neno la Mungu ile ilifai kuhubiri. Bale bote balikuwa ba Mungu, bekunashikia neno la Mungu, bekunaipokelea na mashukuru. Sheye kusema vile atu tukuze muntu atamoe, tunaheshimia mipango ya Mungu na tuko na shukuru vile mambo kunafanika hivi. Hii neno tuko naita neno yene kufunuliwa, hii neno ivile litufikia, munayua ni hii ujumbe ya Mungu yonjo inetushikirishisha kulitenga Mwito ya kutoka tunaona mafaa. Eske tunaelewa sasa? Njo vile kama haikuwa vile hatupashi kuyua ni nini kumbi. Mwito ya kutoka kuambatana, kusikilizana, kuambatana na neno la Mungu yote kuanzia Musa kufika kufunulo. Mimi naamini ya kusema kuna hata mmoja wetu ye kunaona nguvu kuamini ile ilikuwa kuamka kwa mtu na hii mamambo yote masiri ile Mungu alifunula muneno lake. Sheye tukuna ichika ya kwamba kulikuwa kabintu bilikuwa nguvu kubishikia muntu kuroho ya muntu, lakini tangia Mungu pala alituma ufunulo kwa roho yake, tukunaona bintu hata vile tunashinda, hata kama tunashinda kubiexplique mzuri na masauti au na misemo yetu. Kumbi tumshukuru Mungu vile alitufanya neema muishiku yetu kuona neno la Mungu ya kweli mpaka vile alileta mwile wakati yene kutokea mubichi mubichi kukichi alibapayo banabii na bamitume, na ile leo ikuna shuka mubichi mubichi kukichi ya Mungu mpaka kwa ile roho ya moya banifunula banetwangazi yayo inakuya shiku mupya banetulurishiayo banetulurishia ile mubirio ya zamani yote ile ni Mungu aliifanya kwa neema. Tururie kwa Yoshua sura ya kwanza juu mwito ya kutoka na Musa kuingia mwinchi ya malako na Musa na Yoshua kwetu leo shi kuna mana mwema shiku yetu. Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari ya 5. Hakuna mtu atakukangala wakati yote utaishi, paka vile milikuwa na Musa njo paka vile mitakuwa na weye. Mishitakuachaka, shitakutupaka. Malako ya bei sana. Tulisoma jana magharibi verset 2 mule Bwana iye njo alileta alitangaza lufu mu Josué 1 verset 2. Bwana Mungu wetu anasema mtumishi wangu Musa anakufwa. Paka vile milisema haikukue kintu kya kupendeza njui kwa Israeli yote wala kwa Yoshua hata kwa Caleb wala kwa bale bote balikuwa mutaifa ya Mungu. Wakati bantu baivi ba Mungu banakufwa, oh, ni kupotesha sana, ni kupotesha kunene sana kwa kanisa mujima. Lakini Mungu anekalaka paka na bantu, anekalaka paka na namuna ashikwache kutumika. Hata vile mmoja wa wajumbe yake alitoka mudunia, ye Mungu aliendelea paka. Tukumbuke wakati alimbeba Elisha alikuwa pale, kazi iliweza kuendelea. Mungu ashiwezi kupatikana mfuashi mola shone namuna kwa kwenda ashiyuwe namuna kani ya kuendelesha kazi. Tunayua kusema Yoshua aliua bang'ombe bote 12 juu aliua bang'ombe bote 24 juu ashirurie kula alitoka kwake haikuwezekane. Bilalo byote alibikata, alipomona byote, aliua bali bang'ombe bote anebatoa sadaka. Sasa alilitoa aliachilia mu mikono ya Mungu juu Mungu amutumie pale. Kuku bantu banaweza kucheka asema oh, Elisha Elizari anza kumfuata Eli, bariweza kusema oh, yeye unafuata ni muntu, be unafuata muntu. Munayua mzuri bantu banekalaka paka na mamisemeo ya kimuntu, bo banawazaka sema bantu bengine basha kubikotola ile saba beko nasema bengine bonjo banesha kukotola bonjo beko munkosa.
Elia aliyuwaka ni nini itafika. Élisée alikuwa anaisha kushikia mzuri ile mambo. Hata pale Elia alianza mwisho sema baki hapa. Yashi kushikie, alianza kufuata, alimfuata, alianza kumfuata mpaka na pale aliona Elia ananyakuliwa mbele yake. Alitembea njia yote mpaka na kumwisho, ashikushimamia ku Bethel wala ku Gilgal, ye alienda mpaka na ku Yordani. Maana ya Jordani kusema lufu kulitenga. Aliingia mule, kisha ni nini ilimufikia? Alipokea uwezo mara mbili. She atufuate muntu, she atufuate nabii hata moya. She tuku banafunzi ya Yesu Kristo, Bwana wetu, Mwokozi wetu, mkombozi wetu, lakini tuku na shukuru Mungu na moyo wetu wote vile neno balitubiri hiyo wajiwaji mwe mashiku yetu. Kama Musa alikuwa na neno ya Mungu, mitafuata. Kama Yoshua eko na neno ya Mungu, mitafuata bile. Kama Élisée eko na neno ya Mungu, tafuata ile Elia alisema. Mitenda pale Mungu eko natumika, eko na chofwa. Mimi napenda nipatikane pale Mungu eko natumika. Hapana fuashile bantu wanaweka mwakili yabo na filosofi. Tuweke mpembeni ba filosofi, tumufuate Bwana njutu shiriki kukile eko nafanya. Tupituluke mote na malingine. Kukuona na kwa macho ya bantu, bantu baliweza kuona maantu vile balianza kuona na macho ya kimuntu. Njo vile balianza kuona sasa, oh, huyu Élisée ye huyu alikuwa na bang'ombe, sasa ye ula na watu bang'ombe anatoa, ye unafuata muntu nabii. Sema mbele alianza kulikuwa na bang'ombe, sasa anaacha tu ile kazi, anaanza kumfuata huyu mtu huyu. Eri bale bote banaacha kutembea kumkongo wa bang'ombe, lakini banapatikana pale peku bya kweli neno la Mungu. Sasa juu ya ile inafaa mbele kukata bilalo byote, kutoa sadaka, kutosha byote bile binaweza kutushindisha, kubakie paka maivi, akukwe ng'ombe au vya kulima nabyo, akukwe tena mambo tena ya kazi na bang'ombe. Lakini Mungu juu mpango alibebaka, aliweka mroho yake afanye vile juu ile mpango amufuate Mungu na roho yake yote, kushikwe tena mambo ya kururia kumkongo. Mara ngapi tukupaka na yumba yumba huku na kule, ni paka wakati ile unabeba mpango na roho yote, unavunja makazi ya bang'ombe yote pale, njo utaelewa kusema Mungu akunatenda sasa mashiku yetu kufuatana na neno lake, atamaliza hii kazi alianza. Njo pale sasa tunaweza kutoa sadaka na roho yote, tutatoa yote msadaka juu tushikalurie tena kumkongo. Mara mingi bantu weko nasema, oh, mitapima mbele, mitakuwa mbele kwenu, kisha mitaona kama inanifurahisha kule kwenu inanifurahisha. Ule anakuwa kwetu anaweza kuluria, lakini ule anakuwa kwa Bwana juu ya neno atakuya abakie, abebe, apokee neno la Mungu ndani yake. She atukue kwetu kwa ina kwetu, she tulikuwa ni kwa Bwana. Sifa kwa huyu Mungu mzima. Njuu ya ile mimi napenda kusema wakati inafika na she kwetu tuvumbule waziwazi ibi bintu, tutoe sadaka yene kwenea, tutoe mili yetu pa mazabau ya Mungu, tuseme Bwana, unaweza kukonte yulu yangu, shitakuwa na mkulu huku mkulu mdunia mkulu mambo ya Mungu, mpaka vile Israeli alisema mwakati hapo, oh, tulurie mu Misri, oh, njuu ya matungulu ai ile tulianza kuria mule. Nombre 11 verset 5 11 aya inukake mzuri, hata kama inafanyaka mzuri, hakuna kuluria tena kumukongo. Tutaluria tena wapi? Kule Mungu alisha kututosha mbali na ile. Mungu alitutosha njoo atuingishe, aina njoo atufukuze, hapana. Tulikuyaka bantu babifuata mpaka vile andiko kunasema babifuata balileta fujo mkatikati ya nkunji taifa ya Mungu, bengine bali bafuta. Josué 1 verset 5 bengo nasema hakutakwaka muntu atakukangala wakati ile kunaishi. Haikukwe mambo ya muntu.
Ilikuwa ni neno la Mungu ile baliweka mshanduku ya agano. Ile ilikuya ni mambo kusema Mungu alifanya agano, Mungu alikuwa anesha kulaka mamalako. Sasa njo fuashi ile Mungu alianza kutumika kuna tawala, hata kama aliweza kutumia nabii wala mtu mwingine sawa Musa. Mungu alisema mimi nashuka njoo nikombole taifa, lakini ni wewe njo mimi natuma. Mungu anatumaka batumishi yake busubuhi na magharibi, lakini ni ye moya njo kulongoza taifa, ni ye moya mpaka vile mwile wakati alionesha uwezo ya mkono yake kupitia Musa, njoo mambo yote ipate kutimizwa. Sema mitakuwa na wewe mpaka vile milikuwa na Musa, mishita shita kuachaka, shita kunyang'anyaka msaada yangu, shita kutupaka. Kisha kunafuata tena shebote tunapashi kuikumbuka ufariji kwa Yoshua, kuya wahodari, kwa na bidii na nguvu. Verse 6, Musa alikuwa anesha kufua. Hii mambo itaendelea je Bwana? Hii mambo itaendelea je? Ni nini itafikia taifa? Ni wapi tena tutenda sasa Bwana? Bwana, tunaona kusema Mungu ni mwaminifu. Anasema kuwa na udhari, kuwa na bidii na nguvu. Muhimu wakati ya hivi unaweza deja kulekea eske amuikubali nabii mkubwa ule agano la kale baliandika anakufwa, hakuna tena nguso ya moto, hakuna tena nguso ya mawingu, hakuna tena majibu kule ku nyumba ya mkusanyiko, kuhema ya mkusanyiko. Kule. Wakati nguso ya moto ilianza kushuka, Bwana alianza kusumburia uso kwa uso na Musa. Ile mambo yote inaisha. Bwana, sasa hii kazi itaendelea je? Tunaelewa mzuri ya kwamba ilifai kumbe kumkankamisha Musa mwile wakati juu na ye alikuwa ni mtu. Mpaka sasheye Daudi unalalamika mu wakati moyo, anasema milifadhaika juu Psalm 94 verset 19. Hata batumishi ya Mungu banahitaji udhari, banahitaji kubakankamisha mu mambo yote, zaidi zaidi wakati ile bekuna bujito ile Mungu alebatwika juu ya taifa ya Mungu. Minazania ile kazi na shetu kunaiona. Banasema mu Josué 1 verset 6, kankamana kwa na nguvu njuni wenjo utakabula inchi kwa babantu vile milioni lapia bababa yabo kubapa. Haikukui kumbi malako tu, lakini ilikuwa ni mambo kuingia muuriti muile Mungu alikuwa anesha kulakaka kuingia mumauriti mu inchi ya malako. Mimi nadhania sawa kanisa ile Mungu aliita kutoka, tunapashi sasa kuelewa ni mambo kaniko nafanika hapa sasa. Haina tena mambo ya kukausha au kupeleka mbali malako ya Mungu ile alileta, lakini kuingia sasa muuriti ya bintu byote, paka vile ndugu Branham alisema mahubiri, asema kuingia muuriti ya byote bile Mungu alitulaka. Hii banetonesha mfano ya imani ndani ya Abraham. Ye alitumaini, aliamini pala pakukwe cha kutumaini wala cha kuamini. Sijui ya nini aliamini. Ni njuu Mungu alikuwa anaisha kumpa ile malako. Imani yake ilikuwa inaisha kuikala mu malako ya Mungu. Neno la Mungu na yo iko imara sawa mbingu. Mbingu itapomoka inaanguka mbele ya neno yake inidanganye. She sawa kanisa, sawa kanisa ile balita kutoka mudunia, sawa ile eklesia, sawa bapendwa bale Mungu alifanya neema bateule bapendwa bamwe kizazi ya mwisho, tunaweza kumuamini Bwana, Kumtumaini Bwana mwimani, tukijua kwamba Mungu anaweza kufanya hakika yote ile alilaka. Ashikumulake bule Musa kusema mitakuya na weye, lakini mwile wakati ya Yoshua nayo vile vile Bwana alikuya na taifa yake. Sasa bulongo balipashi bakaburia inchi, balipashi sasa kubapa bantu bapashi bakiria kusema oh, njo vile Bwana alilaka. Ilifai sasa bengi batawa baingie mu bulongo muile Mungu alibalaka. Eske tunaelewa? Tunashe tunaweza kumwamini Mungu leo kama ile mambo inakawia? Kumbi na misi, mushipoteshe tumaini, mushikwe na shaka, lakini mushukuru tu Bwana na furaha mwimani, kwa maana tunayua mzuri mnyoyo yetu ya kwamba Mungu atatimiza na atamaliza 100% ile alilaka yote ile alipanga. Eske mnaweza kusema amina pa ile na moyo wetu wote? Haitafika mnamuna ya kuachana na neno lake mpaka sa mu mashiku ya Yoshua tu, mpaka vile Mungu atatenda mu mashiku yetu, batashuhudia kwamba akuyafanikaka shiku ya hivi mwi miaka ya kumkongo. Josué 10:14. Ni kuna konte pa ile Mungu alilaka, tunaweza kuleta maandiko ingine kisha ile inaendelea verset 7. Josué 1 verset 7. Kwa tuna nguvu kankamana. Sike munaona namna kani Mungu kunasaidia mtumishi wake, kuna mkankamisha, kuna muonesha akankamane, akwe na nguvu. Njuu wakati ile unajitoa aina kazi yako, mitakuwa na wewe mpaka vile milikuwa na Musa. Bwana sharitulaka na she asema atakuwa na she bote, atakuwa na she bote na ile kila siku mpaka na kumwisho. Mathieu 28:20. Ulizo atakuwa na sheye? Amina, atakuwa na sheye, ile inabakia kweli, tunaweza kushimamia pale. Atakuwa na sheye mpaka na kumwisho, mpaka na pale tutatoka muimani, tunaona kile tuliamini. Inaendelea ku verset 7. Kwa tuna nguvu kankamana, chunga maagizo yote ya musheria ile mtumishi wangu Musa alikuandikia, ushende kushoto wala kuume, ushende kuume wala kushoto, njuu upate kuweza mu makazi yako yote. Hii nayo ni ya mafaa sana sana njoo wakati yetu, njuu mnayo mzuri ya kwamba nyele kuandika andiko yote ni Mungu aliandika, iko na mafanjo ya kuifundisha juu mutu wa Mungu akwe mkamilifu, avwale, aikwe tayari kutenda tendo yote njema. Sasa hii kalamusho hapa, sheria na byote bile Mungu alimupa Musa, ule Bwana emoya alimupa byote na Yoshua, kufai ende kushoto wala kuume, alipashi kubakia mwaminifu kuile neno Mungu alimupa Musa, wala kuume wala kushoto, hapana kutafsiri, hapana kuweka mawazo yake, ye abakie mwaminifu kuneno ile Mungu alisema kumwanzo, ile balileta kwa ufunulo kwa neema. Minayua niko naisema hapa na moyo ya wazi, haina kustahili kwa mtu abaki imara muneno la Mungu. Ni kazi ya Mungu, ni tendo ya Mungu, ni Bwana Mungu emwe eko natumika, haina muntu. Na sheshi tulipashwa bene kuzambalala leo muhii manja ma direction ya mafundisho kwa chana chana, zaidi zaidi inatokea kwa États-Unis. Iko mwanzo ilianza kuonekana saa iko ya kushangaisha, iko saa ya kupika kumacho, ikuwe nini?
Itoke ku Etats-Unis au ku Union Soviétique au kama ni wapi, ikuye nini iya au maana kanibane ipa kwetu shie, ile kuna konte ni neno ile litokea kwa Mungu, ile balitutangazia kwa ufunulo kutokea kinwa kile Mungu mwenyewe aliita anatuma. Hatuna na mafaa kutafuta bingine vya sasa. Ile njo hitaji yetu tu mnene. Shiseme ile kwa kiburi, niko naisema kwa mapendo ya kweli. Ni paka tu ule ashikuvumbule ile Mungu alisema alileta kwa ule Mungu ashikumufunulia ile mambo, njo ataanza kutafuta, iko naenda kutafutisha marecherche ya yeye mwenyewe, njo apate kia sasa cha kushangaishana nakyo. Unatafuta kia sasa cha kushangaishana nakyo, kile kila mtu eko natosha mshapo yake, sha tuna mafana kile kile kende mbali na mie. Neno la Mungu wetu hakika barisha kutufunulia hayo. Shie tuku na Biblia ile ya hai, juu tuku na Mungu mzima. Huyu Mungu mzima alijifunula sawa mzima mu mashiku yetu. Ule kunatafutisha tena, eko natafuta tena mampepo ya mafundisho, eko nenda huko nenda huko, kusema aya elewa mafundisho ya maandiko, mafundisho paka vile bali tutangaziayo tokea binwa bile Mungu mwenyewe alituma iseme. Njo kwa maana mnamuona yeku na waya waya, njo paka vile naima maufunulo ya bongo. Ule anapokea ufunulo wa byakuri ya Yesu Kristo, munamuna hii ufunulo inakuwa ufunulo ya kwake yeye, eku deja na ile ufunulo kwake yeye, sa vile kunayo ule ashikalake tena wa kuwaya waya, nenda huko nenda huko, ule anapata shitafutake tena. Hapa niko nakumbuka andiko ya Mwagano la Kale, mumutafute Bwana, mushende ku Gilgal, mushende Bwana, mumutafute Bwana. Amos 5 verset 4 fika ku 5. Ule kuna mutafuta Bwana anampata, atamupata kana mtafuta na roho yote. Ule anamtafuta Bwana anampata, ni kusema anapata kia bei sana, anapata kia ufunulo kiote ya Yesu Kristu. Ni kusema anabakia mwenye kungwa na Bwana Mungu, ashitakuwa tena muntu wa kuwayawaya, anenda huku anenda huku mkini mzima kuisha mafuashi juu ya juu kuna wazia alete saki ya sasa ufunulo. Mara bintu ngapi banahubiri. Mungu akisante, tunaweza kubakia baaminifu kwa ile neno ulisema mwanzo, mpaka vile Mungu alimuonesha Yoshua atumikie maamri yote, maagizo yote, sheria yote, yote ile ilikuya mule mshanduku ya agano, yote ile ilikuya adumu mwile. Njo paka vile huyu Mungu moya moya alitutayarisha tupokee agano la kale yote na agano jipya yote, maagizo yote, mafundisho yote, maufunulo yote, yote ile kumuneno la Mungu tuyamini na roho yetu yote, tukankamane mwile, tubakie imara muile mpaka na kumwisho. Sheye atujachirie kuvurukwa kwa muntu hata moya au kwa kintu hata kimoya, njuu tulisha kupata mapumziko ndani ya Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tuko nasomulula hapa mstari ya 7, kwa tuna nguvu na kankamana weye, kesha utumikie maagizo yote ya msheria ile mtumishi wangu Musa alisha kukukaburia, ushende kuume wala kushoto, juu upate kuweza mu makazi yote. Hii njo ilikuya sharti, ni paka hakika nkunji ya bateule ile nabakia mu mipaka ya neno yo niyo njo itapata maendeleo. Nju hakika ni paka kile kinambatana na Mungu na neno la Mungu njo kitafika kumbingu, njo kitafika kumwisho. Bwana ataipeleka kumwisho. Bwana shitaruhusu mchanga katikati ya neno la Mungu na neno la bantu.
Wakati ya mchangenesha kupita, mkumbuke mashiku ya Esdras na Nehemi na Zorobabel, wakati taifa ya Israeli ilitoka mbutumwa ile miaka 70 njo kuyenga hekalu ya Bwana, ilifai kweka mpembeni bakeni bote pale. Sasa ilifai kupatana kwa kweli munyumba ya Mungu pale, bengine barikuya nju basaidie nabo bengie mwile mambo ile. Banduku baribonisha sema mwe na shaya tutayenga mwe mutayengaka na shei. Bengine balianza kupenda basaidie kumajengo njuu bayuwe namna kani ya kualabisha ile kazi. Kuku bantu tu banengiaka chini chini, bekunengi banapenda bakuyepo njuu bekuna masababu maroho yabo ingine ya kigeni. Kumwisho Mungu ashipende tena muchanga katikati ya ufunulo ya kweli ya neno na mafundisho ya maandiko takatifu. Ile yonjo lipashi kutangulia mbele, mambo moya moya inapashi kufanika mkanisa, hakuna mchangata moyo, lakini biene bya wazi biene kutakata kweli pa mambo yote, mpaka vile Mungu alisema muneno lake, mpaka vile Mungu ekunimaliza mpaka mkitabu ya Yoshua, andiko ni hii ku verset 9, Josué 1 verset 9: shimina kwa muru kwa na nguvu na ushitenke ushilekee, kwa maana Bwana Mungu wako eku pamoja na wewe muyote ile utafanya. Ndio kumbe Yoshua alipasha kufanya nini? Eske alikuwa na maproje yake? Hapana, alianza kutenda kwa upande ya Bwana Mungu. Juu alimtuma juu mwile wakati apate kwenda na taifa ya Mungu, taifa ya gano mu inchi ya malako, kufuatana na neno la malako. Eske munavumbula amuvumbule kila mara huku kumukankamisha kuwa na nguvu, ushitenke, kankamana kila mara. Hii masauti ya kumkankamisha iko nenifanya mzuri jo hata batumishi ya Mungu nabo banalekeaka, anachoka, anaanza kujiuliza hii mambo itaendelea je Bwana? Kisha jibu kwa na nguvu, kankamana, ushitenke. Wakati masauti ya hivi natoka mkino ya Bwana, pale nguvu inatuyala. Oh, tumaini, imani ndani ya Bwana inaongezeka tena, juu tunaiwa kusema ni kazi yake, ni mambo yake ile tukunatumika. Mina kutwika ibushi tukankamana ushitenke. Mungu alimutwika Musa, Mungu anamonesha Yoshua aikukwe bule kuchunga paro kukumbusha taifa yote ile alimkabriaka Musa. Mungu alimutwika abyo na ye na yakankamana ashitenke, hakwena nguvu, endele kumbele. Anamuonesha sema ushongope, ushilekee. Juu ya nini? Bwana Mungu wako eko na wewe muyote ile utafanya. Alipashi kufanya nini? Ni paka ile liambatana na mapu ya Mungu kutambuka juu kuingia mwinchi ya malako. Kazi yake ilikuwa ni kazi ya Mungu, manjia yake ilikuwa ni manjia ya Mungu, mipango yake ilikuwa ni mipango ya Mungu. Bali mweka katikati ya taifa ya Mungu na kazi ya Mungu. Kisha banamuonesha sema, mimi nakupa ibujito na kutwika ibujito kwa na nguvu, kankamana, ushitenke, ushikwe na boka, ushilekee, kankamana kwa na nguvu, ushitenke, kwa maana Bwana Mungu eko na weye. Eski mubute munaisoma, kwa maana Bwana eko na weye Mungu wako muyote ile utafanya.
Hakika ye aliweza kufanya ni pake ile ilikuwa mumapu ya Mungu. Njo kwa maana Mungu alipashi paka kuya naye. Barafiki bapendwa, haina kulivimbisha, lakini tukunaishukuru, tunaipokea na mashukuru. Tukunataka tu tupatikane paka mumapu ya Mungu, juu tukuwe na hakikisho ya kwamba atakuwa na sheye juu ya mapendo ya neno lake, kwa ajili ya neno lake. Ashikuwe na Yoshua njuu ni Yoshua, alikuwa na Yoshua ni njuu ya neno ile alimupa Musa, njuu ya neno ile alimutwika Yoshua. Kumwisho haikukuwe ni mambo ya Musa wala mambo ya Yoshua, lakini ilikuwa ni mambo ya taifa yote ile ilitoka mu Misri juu ipate kuingia kufuatana na malako ya inchi ile barilakaka Abrahama, juu bapate kuingia bairiti. Njo paka vile na leo haina mambo ya ndugu Branham tunaweza kusema leo paka samu ile wakati minaweza kukumbuka le 5 kan le 6 janvier ilikuwa mu 1966, donc mwezi ya kwanza 1966, wakati telefone balinita kutokea Etats-Unis asema William Branham anakufwa. Hapa Mungu anasema mtumishi wangu Musa anakufwa. Ile kuna zala nini? Oh, dunia mjima uliona sasa inashimama. Mtu wa Mungu anako tena. Mungu tena atasema kupitia nani? Mungu atatenda kupitia nani? Ikaji tendelaje? Pale mtu anaweza kuchoka. Sasa mnaona Mungu ashikufwe. Juba anasema yule batumishi ya Mungu asema mwe bote muko ba miungu, lakini Mungu la kufa sawa bantu. Psaume 82 verset 6 na 7. Bantu ya Mungu na boni bantu nabo batakufa kama shiko yabo enene, lakini Mungu akunaishi milele hata milele. Jo kwa maana mapu yake yo iliendelea pasho kushimama. Tukunaishi mkizazi mule mwakati mule malako yote ile bariletaka iko sasa natimizwa, iko nafanika. Munaweza kufurahia ile, munaweza kuamini ile na roho yenu yote ya kwamba tukunaishi sasa mukipande ya mwisho ya habari ya wokovu mbele ya kurudia kwa Yesu Kristu. Munaweza kuona ya kwamba mwito kutoka kukuna mana ni paka kama tunaingia mu nchi ya malako, tuingie sasa muriti ya mambo yote katikati ya bile Mungu atarurisha biote paka vile Mungu alibilaka. Njo mwile na Mungu neno ya Mungu, Mungu atahakikisha katikati yetu sawa kweli. Bale bote beko na mashikio bashikie kile roho kunasema kwa makanisa. Hakika haikukwe William Branham hawala bengine balianza kuleta maprogramu yabo, lakini Mungu alibatumia tu juu mapu yake baifunule ku ulimwengu. Tulipashi kulamuka paka vile milisema kufuata muntu ule Elisa alianza kufuata Elia, alianza kufuata muntu, aliweza kumfuata, alimwona, alienda na sheku kubintu pengine ma bile tunapashi kupitamo shebale tulishikia neno la unabii kama mana tutautonesha asema oh, banafunzi ya nabii kulikuwa fwashi ba masomo banafunzi ya banabii balianza kutabiri. Be unasema unayua asema mwalimu yako leo atanyakuliwa bila kichwa yako. Aliweza kubakia pale pale, balianza kuleta maunabii. Hapana, asikubakie pale, aliacha banafunzi ya nabii pale, yeye alienda na ule alikuwa na neno ya wakati. Bapendwa, njoo ile kuna konte haikukuye mambo ya kufuata muntu, ilikuya ni bipendo, ile bipimo ilikuwa ya nguvu, inenigusa mroho. Bali mutabiri munjia, bali shimama banatabiri. Huyu mtu wa Mungu alikuwa anesha kuvunja bilalo byote vya kumkongo yake, ashikuwezi kubakiria pale juu palikuwa matabiri beko na tabiri. Yaliendelea mpaka pale kifukuzio kila alitaka kifike, naye alipokea malako.
Kama unamwona Bwana ni nyanyula, kumbi pale uwezo mara mbili batakupayo. Sasa namuna kanyari pashi kubakia mkongo, angalilie mbali mambo yanafanyika. Yalianza kumchofa kusonga mbele kuna mfuata Bwana mpaka na pale apate kuona ile Mungu alilaka. Tukunaisema na sauti munene, Bwana yenje kuna panga mambo yote na tamwe mashiku kwa wengine. Hii inaweza kuonekana sa bintu binakufa byote, lakini kubaminifu babya kweli katikati ya hii matafsiri yote ya hii mambo kukabulana kabulana kote kunafanyika kufuatana na mampepo kunafanyika kukunkunji ile na yengwa pa neno la Mungu, ile ayenge nyumba yo pa mchanga, lakini na yenga pa mwamba. Ni nkunji ile na yuwa inamini nani, ilishikia sauti yake, ilipokea neno lake, ikuna shiriki muile kazi Mungu kunafanya leo. Paka vile banaisema Mungu ashina na manjia mingi ya kuachana achana. Mungu anikalaka paka na njia moya bule, ni mwile njia njo mwana anatembeaka. Bale bote banapenda kutembea naye banapashi kuenda paka mwile njia ile Mungu alisha kutayarisha. Hii manjia ingine yote inafai kuyacha. Mungu atusaidieko. Nikunaisema na akili pafwashi, nikunaisema ni mbele ya huyo Mungu mzima. Kwa neema yake Bwana alituchunga munjia mwembamba ile kunapeleka kubushima. Hakuna namna kwenda kushoto wala kuume, atukutokemo. Tulibakia imara mwile Mungu alitufunulia, ile Mungu alitupa kupitia ujumbe ya nabii. Itabakia paka vile mpaka na kumwisho, itabakia paka vile mpaka na kumwisho. Ndiyo munajua kwamba haitawezekana kuichika tu kanjo yoyote wala asema zawadi yoyote. Hapana, neno la Mungu iko makali kupita mupanga ya makali kuwili, yo ikunaingia mupana. Munyoneshe basi, mumoneshe na Bwana. Eske munapenda kushikia neno la Bwana? Neno la Mungu iko na cha kumfundisha. Eske munaichika? Eske mroho yenu mkundio munashikia mambo ya njia ya Mungu? Eske na mwe njo munjia mule Mungu natembea? Oh, Bwana atupeko, atufanye kwele neema, tukankamane, tushichoke, lakini tuamini kufuatana na vile andiko inasema, tukiwa kwamba ule alianza hii kazi ataimaliza. Philippiens 1:6. Mpaka na mshiku ya kurudia kwake kwa utukufu kule kuna karibia sana sana, paka tu njia yake ye Mungu yonjo itapeleka kumbingu. Sheye aina kusema ni shebe nyewe tu kunasemakanya paka vile Yoshua na Musa aina bobe nyewe balianza kufanya ile mambo. She tu kunasema tu tulipata neema mbele ya Mungu. Sasa hapa tunajiachilia kuongozwa mo ile Mungu kunafanya kufuatana na neno na malako ya mwii ya kati yetu. Tukuna heshima juu ya Mungu, tukuna heshima juu ya neno lake, tukuna boka na heshima juu ya madecision yote kuna beba, mipango yote kuna beba na matendo yote ile alifanya ile ye mwenyewe kuna maliza. Paka vile tulisema mwi masiku itufikie koshe bote na kwa bale bote balikuya bale beku katikati yetu, njo malabo ya kwanza hii juma bote bashikwe na neno. Roho ya Mungu ibakikishie ya kwamba Mungu ekwapa ye njo yako nitusumbulisha kwa neno lake. Mwi wakati njo wakati ile tunapashi kushikia, kupokea, kuamini. Kisha sasa na hii andiko ya mwisho sema haitarudia bule, itafanya, itatenda kinyamba balitumia Isaiah 55:11. Leo tena neno la Mungu itatenda kinyao ambayo baliitumia ndani ya bale bote baliipokea, baliamini, bale bote banaongojea kutimizwa kwa malako yote ya Mungu. Tutaona Mbali kabisa ya kwamba hakuna kile kinaweza kumkangala Bwana, kwa maana yeye kunatimiza malako yake. Pale bibambashi ya Yeriko bitanguka, biote binapashi kutii mapenzi yake. Pale atatenda, atafanya kufuatana na bumungu bwake, bile biote bikuna mushimama munjia atebizaza juu ye apasule njia yake. Na shebote Bwana ekunetuonya shebote, mukwe na nguvu, mukankamane, mushileke, mukankamane, mushimame imara. Hata kama mwisho na kawa kufika, mwe mushimame imara, yo itafika. Ni hakika Mungu atafanya ila rilaka. Shi tushimame mubulongo ya malako ya Mungu, kwa maana ni mwile namuna njo Mungu anaweza kuitimiza kwetu na kupitia sheye. Jina lake la utukufu lisifiwe, litukuzwe. Mina yua ya kwamba mipango ya mafasana inakamatiwa mwii mkusanyiko. Mina yua ya kwamba tuko conscient ya kwamba haina mtu ekunasema au ekunatangaza, ni Mungu anatusumbulisha kwa neno lake. Hii neno haitarudia bila kutenda, lakini itatimiza, itafanya kenye Bwana alitumia kwa ye Mungu mshima, Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo, Mungu wa Musa, wa Yoshua, Mungu wa banabii bote. Huyu Mungu moya wa kweli peke yake, sifa, heshima kwake milele yote. Yeye kwapa eku katikati yetu, sifa babarikiwe bale bote banamushikia, banamwamini, banafungula mioyo yabo njoo kupokea hii alikuwa ya kutonesha hata hii mkusanyiko. Baraka yake kuwe nasi. Amina. Tushimame pamoja, tumshukuru Bwana, tukunjamishe bichwa, tufungule maroho yetu mbele ya Mungu. Ekunaita, ekuna onya, ekuna kalamusha. Eske minaweza kulisa kama leo hapa muhimu makutano mukubantu bale hakika banaitwa ikwe mara ya kwanza, mara ya pili au ni mara ya ngapi, lakini banashikia kwamba ni Bwana anebakalamusha, anebaonya, anebasumburisha na kukazia. Ni mambo ya yote. Kama neno ya Mungu inagusa roho yako, usiongojee tena, lakini kuya sasa kwa Bwana. Kila mtu anapashi kufanya pa ya kwanza kubamba mpango ya kumfuata Kristo, kumutoea maisha yako na biote bya yako maisha. Bengine banaweza kubamba mpango ya kutembea na Bwana bila kutoka kwenda kushoto wala kuume, lakini kufuata njia ya kunyuluka ya Mungu, njia ya bakombolewa. Esaïe 35:8, mpaka vile banaandika mu Esaïe 35. Wakati tuko mu maombi mukimya, kuya na hodari, lamusha mkono yako kisha ushushe. Kama unapenda tukukumbuke mu maombi. Mungu ambariki, Mungu abariki, Mungu ambariki, Mungu ambariki, Mungu abariki. Haleluya. Mungu abariki, Mungu ambariki, Mungu abariki, Mungu amebariki. Haleluya. Mungu ambariki, Mungu abariki. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Minaona hapa huyu muntu milipatana naye ku Moscow, anatokea ku Czechoslovaquie, ni physicien nucléaire, ni mtu wa heshima wa kavumo sana. Analamusha mkono yake nja kutoa maisha yake kwa Mungu. Barafiki, Mungu eko natumika kwa neno lake na roho yake.
Leo kama munashikia sauti yake, ukunongojea tena nini? Inafai malaika toke mbingu au akufufuka toka wafu? Bwana alishafufuka toka wafu, eko hapa, kunatuma batumishi yake mchana na usiku. Aituna hapa munjina yetu, tunashimama hapa ni mujina la Bwana Yesu Kristu, tukunalalamika. Musikilizane na Mungu, mupokee ujumbe ya Mungu. Bwana atakuwa na mweye. Tuache manja yetu, tuache mawazo yetu, tulurie kwa Bwana njoo apate kututunza, atujulishe manja yake, atufunulie kile kunafanya. Pengine kuku tena babiana hapa, wakati bichwa yote ni bene kukunjama, macho yote ni kufunga, nani ana ekuna nguvu akwezi kulamusha mkono? Unashikia kwamba Mungu anakuita, ni hapa sasa ndio unapashi kuya kusema ndio. Nani anapenda kulamusha mkono yake naye kutoa maisha yake kwa Mungu? Kuku wako tena muntu. Aksanti, aksanti, aksanti. Mungu amibariki. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Bwana. Tuombe pamoja. Bale banayo kuomba baombe, Mungu afanye kunema. Bala bayo kuomba baseme, Bwana utufundishe kuomba. Tuombe pamoja. Baba aliye juu, na roho yetu yote tunakupikia asante mujina la bei ya Yesu Kristo wa Nazareti, juu ya neno, juu ya wepo yako, juu ya neno la ai safi ya wazi takatifu, juu ya uwezo ya Roho Mtakatifu, huku naonesha, huku na fariji, huku natakatisha, kunaleta nguvu, kunakankamisha taifa yako. Haleluya! Oh, taifa yako inashikia ujumbe ya unabii, itashiriki mukazi ya Mungu hapa sasa. Oh Bwana, tunakuonesha asante, tunakusifu, tunapokea malako ndani yetu, inetunyanyula, inetubeba mu inchi ya malako ya Mungu, juu tuishi kutimizwa kwa yote ile Mungu alilaka. Haleluya! Heshima, heshima, sifa, utukufu kwako we Mungu mzima, we Mungu mzima. Mumusifu, mumushukuru, mushukuru jina lake, mumusifu, mumwabudu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana, wewe unastahili, unastahili, unastahili kupokea sifa, utukufu, heshima na ibada. Haleluya. Bwana, tunakutoea bote bale wanajitoa kwako, ni tunakutolea abo, unebaita, unebapokelea, unajimisha mazambi yabo, unasamehe makosa yabo, unebapa kwa roho yako, kupitia roho yako hakikisha kwamba banakuwa batoto ya Mungu. Oh Bwana mpendwa, tunakupikia kisanti vile ulisema, ula nakuya kwangu shitamukatala. Hapana Bwana, huku naita tunakuya, tuku karibu nawe, tuku sécurité ndani yako. Haleluya. Bwana, unebapokelea bote, unebasamee. Damu ya kondo ikune tusafisha she bote kuzambi yote, mataka yote, kikunjo kyote. Bwana mupendwa, ongoza bale tena bengariki na shaka, bale abaya ona mzuri mapu yako ya wokovu mwi siku yetu, batoke pakutoka mwi mkusanyiko, bakwe na hakikisho ya kwamba haina mtu, lakini ni Mungu anatenda, ni enjo kunatenda, atatenda mwi mashiku.
Mpaka na pale atamaliza kazi yake, balurie apate kuluria sawa bwana harusi kubeba bibi harusi kunyumba. Bwana, mimi nakupikia tena kisanti njuu ya uwepo yako, njuu ya kazi ya Roho Mtakatifu wako leo. Makanda inatoka macho ya bamingi inebanguka, banavumbula ni nini? Maroho yabo iliwaka moto wakati ulianza kutusumburisha. Haleluya! Sifa, utukufu, heshima kujina lako la bei, hapa sasa na milele. Haleluya, amen.